Haleluya, haleluya, msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, ni muda wa ushuhuda ambapo nipo na kaka hapa ambaye atajitambulisha yeye anaitwa nani na wapi ametokea na Mungu ameweza kumtendea nini katika maisha yake. Mimi naitwa Regina Mloe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina dada.
Habari za uzima?
Salama tu.
Kwa jina unaitwa nani na umetokea wapi?
Kwa jina naitwa Joshua Mwamlima na nimetokea mtaa wa Kahawa hapo.
Brother, niambie bwana, naona umepiga Kimarekani. Hebu niambie umetendewa nini brother?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, siwe sana.
Nilikuja hapa ilikuwa ni Jumatano.
Ndiyo, Jumatano, niambie eh?
Came here on Wednesday.
Ndio, nilikuwa nashindwa hata kuongea, nilikuwa naongea kwa nukta.
Ulikuwa unaongea kwa nukta.
Na nashukuru Mungu amenitendea hii wiki nzima. Mungu amenitendea mambo makubwa sana kwa sababu kuna vitu nilivipata hapa katikati mpaka nikafikia hatua ya kwamba kuna roho zilikuwa zinanifuatilia mpaka hatua ya kutaka kujinyonga. Kwa hiyo baada ya hivyo, na sio hilo tu, nilikutana na mambo mengi, lakini kuna mtu nilikutana naye akasema nenda kwa Mkane kapate maombi, na nashukuru tangia nimefika hapa nikaongoza sala ya toba hapa, wakasema hata kama wakasema tumuongoze kesho sala ya toba, mimi nikadai waniongoze usiku.
Sio wakasema tumuongoze kesho sala ya toba.
Ndio.
They wanted to lead me to prayer tomorrow, but I told them I want to be led to pray.
Ukasema usiku huu unataka sala ya toba.
Namshukuru Mungu naendelea vizuri sana.
Amina. Na kwa huyo ambaye nakusikiliza na kutizama, kwa sababu anasema naye akamshinda kwa neno la ushuhuda. Pale unavyoshuhudia kitu ambacho kimekutokea, Mungu anazidi kukufungua zaidi, shetani unazidi kumshinda. Ni vitu gani ambavyo pia ulikutana navyo hapa katikati ambavyo vilikuwa vinataka kukupelekea mpaka wewe ujitoe uhai?
Ndugu zangu walikuwa wanataka damu yangu lakini wameshindwa na mpaka sasa hizi naendelea vizuri.
Pole. Sasa umejuaje kwamba watu walikuwa wanataka damu yako?
But now I'm going very fine. How did you know that your relative wanted your blood?
Brother, umejuaje?
Naam.
How did you know?
Baada ya kuja hapa, nilivyorudi nyumbani niliona matokeo kwa watu ambao walikuwa wanataka damu yangu sababu
After I came here, when I went back home, I saw the results.
Ngoja nikueleze brother. Yesu amekutendea.
ndio.
Jesus had done something to you.
Usimuhisi mtu. Uje tu ukisema ndugu zangu walikuwa wanataka damu yangu. Waganga wa kienyeji wao ndio wanasemaga hivi, unajua yule atakuwa ndugu yako.
Those divination masters,
Wewe kazi yako, Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ulimwengu wa roho, juu ya falme na wakuu wa giza hili.
your work, the Bible says, our is not about blood, spiritual things, and those
Wewe shughulika na kupiga kwenye ulimwengu wa roho.
just walk into defeating them into the spiritual world.
Inawezekana ndugu yako huyo hata uchawi hana. Ha? Ili ukamwona tu ana macho mekundu hivi, huyu atakuwa ndio ananiloga huyu. Au akusalimie.
You might think they're bewitching you.
Pigia Yesu makofi.
Ile situation nilipumbazwa kwa sababu nilifika sehemu ilikuwa usiku kama saa 6. Nimetoka kwa rafiki yangu nimemwaga gasa, wakati natoka nimefika nje, ghafla nikageuka nilikotoka. Nikakaa nikawa kama nimepumbazwa, naangalia mbele, afu nikawa naona kama kuna mtu, afu naona kama maua, afu pembeni yangu kulikuwa kuna mti. Sasa nikiuangalia ule mti naona linakuja swala la kujinyonga, yani kabisa, afu nilikuwa sina kamba, lakini linakuja lile, yani roho fulani inasema kwamba nijinyonge kwenye huu mti. Afu ghafla ikaja kama ni Roho Mtakatifu anasema kwamba nisifanye hilo tukio. Nashukuru Mungu nikatoka hapo. Baada ya kutoka nikawa narudi nyumbani. Sasa humo njiani niko peke yangu usiku, nikawa naona nywele zinasisimka, yani kama mtu ananifuata nyuma afu simuoni, yani mauzauza tu.
Mauzauza tu.
Nikatoka nikaenda nikazunguka, nikarudi nikakaa nje nyumbani. Hiyo muda wa saa 7 nikakutana na harufu kama spray ilikuja tu dakika moja, yani puani kama hapa hivi, ikanukia tu dakika moja tu afu ikapotea. Afu hisia zangu nikaona kama mtu amepita nyuma yangu. Na kweli nageuka naona mtu kama amepita.
Amepita tu hivi
Na kwa muda ule kwa sababu nilikuwa bado sina imani ya kusema kwa jina la Yesu, hivyo. Kwa hiyo nikabaki tu nazidi kuwaza lile la kujinyonga na haya mambo ambayo yanaendelea kutokea. Nikawa nashindwa hata nifanyaje. Nakumbuka ilikuwa majuzi hapa kwenye huu mtaa wa Kivavi hapa nilikutana na kitu fulani hivi na nilikuja nacho hicho kitu. Kuna paka alikuja. Alikuja yule paka na nafsi yangu ikawa inanishuhudia, inaniambia kwamba huyu sio paka ila ni mtu. Alikuja yule paka, katika mimi kumuona alipanda, katika kupanda akaja akaniangalia, yani kiujasiri kabisa ile, yani ananikazia kabisa hivi macho.
Kazia macho.
Ulikuwa ni usiku pia.
Ndio.
Kwa sababu mchana sioni, mchana naona tu kawaida. Lakini kila ikifika tu usiku ndo naona mambo ya ajabu ajabu, nywele zinasisimka nini.
Naona vitu vingi.
Lakini nashukuru kama Roho Mtakatifu alikuwa ananipigania katika mambo yote mpaka nikafika hapa Forward in Faith, nimepokea muujiza, nimeongozwa sala ya toba.
Ndio.
Mpaka saa hizi siwezi nikamwacha Mungu wangu na siwezi kabisa.
Ni hayo mambo ambayo yani kama ilikuwa roho ya mauti ambayo inakufuatilia.
Inanifuatilia, ndio.
Ehe, na tamani kujua kwa mara ya kwanza mpaka ukafika Forward in Faith, nini ambacho kikakusukuma ukasema mimi lazima nifike Forward in Faith nifanye maombi?
Na kuna mama anasali hapa aliniambia nenda hapo kwa Mkane ukafanyiwe maombi mwanangu, sababu naye nilimwambia, nilimsimulia. Akasema hapana, sio bure, hapo kuna kitu. Nenda Forward kafanyiwe maombi. Kweli nilikuja hapa Forward. Hapo nilikuwa siongei hivi, ninapoongea maneno yote naongea clear hivi. Hapo ilikuwa nikimsimulia tu mtu naongea ni kama nafumbwa mdomo, yani ile kwa nukta nukta. Lakini nashukuru Mungu mpaka nimekuja, nimeongozwa sala ya toba juzi, nimehudhuria, nimeokoka, nimekuja jana kwenye mkesha na leo pia nimekuja, namshukuru Mungu naendelea vizuri na mauzauza siyaoni.
Umeokoka.
Na mpaka usiku, yani kama juzi usiku nimelala, nimeona yani vitu vya ajabu, nikajikuta tu Roho Mtakatifu ameniamsha usingizini usiku. Yani nimeomba mpaka mama naye akaamka akaja. Akanikuta nalia, naomba, nimekaa kitandani naomba, nalia kweli kweli. Nikajua tu Mungu ana makusudi na mimi. Yeah.
Kwa hiyo hali saizi ni safi.
Namshukuru sana Mungu, hali ni safi sana.
Okay. Wewe ni kijana na umechukua jukumu kama hilo la kuweza kuja kanisani. Wapo ambao walijitoa uhai kwa kukata tamaa na kutokujua kanisa. Na una neno gani la kumwambia yule kijana ambaye anakusikiliza, anakutizama kwa sasa, haelewi afanye nini, aanzie wapi na amekata tamaa kabisa?
Mimi napenda tu kushauri kwa vijana wenzangu kama umri wa kwangu mimi, wachukue tu maamuzi, kwa sababu kuna vitu vingine yani direct mtu, maana sio mpaka ukutane navyo. Lakini kama kuna roho fulani hivi unaona inakufuatilia au mambo yako hayaendi sawa, ni vizuri tu ukakabidhi maisha yako kwa Mungu, kwa sababu kwa Mungu hakuna stress. Kwa Mungu hata ukiwa na pesa inakaa inatulia, tofauti hata ukiwa unafanya mambo ya dunia. Pesa haiwezi kukaa. Haiwezi kukaa pesa, na uwezo ukafanya vitu vya muhimu au kama hivyo ukakuwa na familia yako kufanya vitu vya kujenga familia hivyo tu. Na washauri wafiki hata hapa kwa Mkane, wawe na imani, maana imani yako ndio inakuponya. Lakini usianze kusema kwamba nini na nini, yani unavyoingia siku zote wanasema ukiingia usitoke sawa na ulivyoingia. Uwe tu na imani, na ukiwa na imani kweli mambo yote yanakuwa sawa.
Asante, ni kushukuru sana, ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, amina dadangu, nashukuru sana.
Asante, asante.